Ahadi kwa Ibrahim. Mungu alimwahidi Ibrahim na Sara waende nchi ya Kanaani, maana Jehova alikuwa amewaahidi kuwa watafanyika kuwa taifa kubwa sana na uzao wao utakuwa wa kuongezeka zaidi kama nyota. Ibrahim alitii na Sara wakamtii Mungu. Mungu alimwahidi Ibrahim na Sara mtoto wa kiume, lakini kwa miaka mingi hakuna kilichotokea. Mungu alikuwa mwema na alitunza ahadi hii. Kwa wakati ufaao ulipofika, Ibrahim na Sara walipata mtoto. Ibrahim alipokuwa na umri wa miaka 100, Sara alimzaa mtoto wa kiume. Walimwita jina Isaka, jina ambalo maana yake ni kicheko. Sara alisema, Mungu amenifanyia kicheko na kila atakayesikia habari hizi atacheka na kufurahi pamoja na mimi. Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7 unaeleza vizuri sana jinsi Mungu alivyotimiza ahadi kwa Ibrahim. Mungu alitimiza ahadi hiyo na